Kwa mfano kama unakuwa unaenda jela mara ya kwanza, wanakuletea ile experience, bwana ndio mke wetu amekuja. Wewe jambo kama hilo lishawahi kutokea, ushawahi ku experience kitu kama hiko, mtu mpya ameingia gerezani au mahabusu, baadhi ya watu wakawa wanafurahia, bwana mke wetu amekuja. Ushawahi kuiona kitu kama hiko au ni movie tu?
Siku ya kwanza naingia mule, tulifika pale usiku. Usiku ndo tumeingia mule saa 2. Tulipofika pale kuna selo wanaita karantini ambayo ni wageni wote akifika lazima apelekwe kule. Tukakaa pale ndani ya wiki moja mule ndani, tukatoka. Kutoka pale ndo tukachaguliwa maselo.
Ndio.
Ni kweli hivyo vitu vipo, ila tamaa yako mwenyewe. Ukifuata kilichokupeleka Mungu atabariki na atatoboa. Lakini ukiendekeza tamaa kama ulizokuwa nazo nje ukaendelea kufanya na kule, wengi wako hivyo wanapotea. Na kuna wengine wanatamani hata kutoka maisha yale, wanapenda abaki kule kule.
Yani abaki kule kule. Hao ndio wale ambao akitoka naiba tena narudi tena.
Ndio hao. Akitoka akai wiki anarudi.
Hamisi ugali wa bure wewe. Washazoea mazingira.
Mimi naona pumbavu sana. Kwa sababu mimi mpaka leo nimetoka, mpaka leo maisha yangu ndo kama hivi ninavyoishi.